Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kuna vita kubwa ambayo imeibuka baada ya Mange Kimambi kuripoti habari inayomhusu Faiza Ally. Na Faiza Ally mnamjua ni type ya watu ambao hawawezi kabisa kukaa kimya pale wanapozungumziwa. Amefanya kujibu tuhuma ambazo ametuhumiwa na Mange Kimambi, na amemposti kabisa Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kama haitoshi akatoa za uso za kutosha akidai njaa zinamtesa Mange na ndio maana yuko bize kufuatilia maisha ya watu. Ameshare posti hiyo ni video kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaweza kusema Mange Kimambi amechafua hali ya hewa. Nenda kwenye peji yangu ya Dunia ya Faiza Ally, nitaweka ushahidi huko wa voice note na message zote zitakuwa huko. Aliandika hivyo, lakini pia alivyosema sasa twende kwenye Dunia ya Faiza Ally, kabidi niende huko kuona hizo voice ambazo yeye Faiza Ally ameziongelea na kumwanika nazo Mange Kimambi. Sasa baada ya kufika huko nikayakuta mazito ambaye ameandika Faiza Ally, japo pia aliambulia kuoga matusi ya mashabiki ambayo yalimpelekea kuifuta hiyo posti ya Mange. Aliandika akisema, najua Mange Kimambi ananipenda sana, najua ipo siku atakuwa shoga yangu sana, sina issue yoyote hapa na yeye. Kila kitu kwangu kimejaa habari ya kuchafua hali ya hewa. Hakunaga Mange Kimambi anayependa watu. Nakupenda pia for real Mange, nakupenda sana, na kama kuna mtu anakuchukia basi huyo hajielewi. Nakupenda wewe na huo upuuzi wako. Nasubiri siku tu ushoga wetu uweze kunoga. Time will tell. Naona mapenzi tu na sio chuki. No hard feelings, but tu ni vile una njaa za kutosha ya kazi, halafu unaharibu sana mpaka huna choice, inabidi uendelee tu. Sasa anamwambia Mange ameshaharibu sana kwa mafans, kwa watu ambao walikuwa wanamheshimu, watu ambao walikuwa wanampenda. Imagine alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, lakini saizi Hamisa Mobetto hana kabisa muda na Mange Kimambi, na yote tu ni kwa sababu ya app yake. Kiufupi, hapo ilipoanza imemfanya Mange Kimambi amepoteza marafiki wengi sana, na saizi kwa mujibu wa Faiza Ally anasema hana budi kuendelea na hicho kitu kwa sababu hata akisema aache tayari amepoteza watu wengi sana ambao walikuwa wanaungana naye na vitu kama hizo. Na anyway, mara nyingi pia inapotokea issue Mange akawa amekosea, watu humvaa na kudai malipo ya kile anachokifanya. Sasa wewe una lipi la kusema mpenzi mtizamaji kwenye hili? Tafadhali lifunguke hapo chini kwenye comment section. Nakupa ahadi nitapita hapo kuweza kulisikia ambalo wewe utakuwa umeniandalia kwenye hii issue. Endelea pia kuichagua Magic World TV. Fanya kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Weka on notification yako hapo kwenye alama ya kengele, itakusaidia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa tunapoposti video yetu mpya. Tafadhali like, comment, cha pia share, walike wengine kwa wingi waje hapa, tujumuike kwa pamoja tuyajue mengi. Sina la ziada na kutakia siku njema na kwaheri.